Mbele yetu tumejifunza somo ambalo ni pana, somo ambalo ni kubwa. Ninatamani mambo matatu yatokee kwenye maisha yako. La kwanza, kama kuna ndoto ilitokea huko nyuma, tunaenda kuifuta, ambayo ni adui. Labda nikwambie kitu. Shetani anapoleta ndoto mathalan ya vyakula au vitu fulani, ni kwamba sio kwamba matatizo yanaanza pale pale. Unaweza kusema kwamba ugonjwa baada ya kuota ndoto fulani ndipo nikapata matatizo ya mkono. Sio kwamba ni pale pale. Shetani anapanda mbegu. Kwa hiyo unapozidi kuishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ndipo mbegu inakuwa. Mtu alipata kansa, lakini ile kansa ilipandwa na adui miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ndoto nyingi unakuta kama mbegu unapoipanda inaanza kuota, inaota. Ikishashika mizizi uitoi, inaweza kuondoka na mtu. Ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo 13:25, ukienda mstari wa 26, 27, 28, anasema wacha ngano zikuwe na magugu. Kwa sababu tuking'oa sasa hivi tutaharibu ngano. Ndoto za adui ni mbegu kwa ajili ya uharibifu. Kwa hiyo inabidi using'oe mapema. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya, kama kuna ndoto uliota unaijua au ijui, tunaenda kuifuta katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Uanze upya. La pili, kama kuna ndoto ulidharau, ulikuwa haina maana, tunaenda kuomba Mungu kwamba kuanzia leo ndani ya siku hizi tatu Mungu airejeshe kwako ili kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aongee na wewe kupitia ndoto, kwa sababu Mungu anatupenda na ndio mpango wake. Ndio maana tunafundishwa somo hili, kwa sababu bila huo mlango utabaki pale kwa muda mrefu sana. Lingine tunaenda kuomba Mungu akasababishe kwamba kuanzia sasa akupe neema ya kujua kutafsiri ndoto. Roho Mtakatifu akae kwa wingi ndani yako, akupe tu hekima na busara, lakini pia lazima ujifunze pia neno sana, kwa sababu ndoto nyingi zinatokana na tafsiri ya neno la Mungu. Lakini hiyo hekima ipo kina Abraham, kina Isaka, kina Yakobo, kina Daniel. Sio kwamba walikuwa wamesoma Biblia, hakuwa na Biblia wakati huo, lakini waliweza kutafsiri ndoto. Kwa sio lazima kwamba umekaa na neno la Mungu. Ni neema, ni Roho Mtakatifu. Ukishaanza kujenga ule msuri, baadaye unakuta umekuwa mzuri, unaanza kuelewa vizuri, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa Mungu akupe neema hiyo ili uweze kupona na kwa namna hiyo ukalete matunda mazuri. Lakini mwisho tunaenda kuvunja. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anasema hivi, kabla sijapata ajali lazima niote ndoto fulani. Mwingine anasema hivi, kabla sijafanya dhambi lazima nirudishwe sehemu fulani, lazima nitaota ndoto siku mbili tatu kabla narudishwa kwenye nyumba ya zamani ambayo ilikuwa imekaa zamani sana. Nikishaota tu hiyo ndoto najua kuna jambo baya linatokea, au najua jambo fulani. Hizo ni ndoto za adui, inaita mtandao wa adui. Mtandao wa adui maana yake anazunguka kila baada ya muda fulani anarudi kwenye sehemu yake. Huo mtandao tunaenda kutengua leo katika jina la Yesu. Nafsi yangu yakuta, tusimame.
Ya
Roho yangu